Habari za asubuhi mtazamaji, popote pale ulipo, heri ya Sabasaba. Karibu sana katika Kumekucha sehemu ya kwanza ambayo ni udondozi wa magazeti. Tutazame zile taarifa ambazo zimepewa uzito katika magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Farida Mbilinyi. Katika udondozi wa magazeti yuko mwenzangu Victoria Mwakisimba. Victoria, habari za asubuhi.
Habari ni salama kabisa Farida, heri ya sikukuu ya Sabasaba.
Asante sana na kwako pia.
Asante
Najua ushatembelea mabanda kule, umeona mengi sana pia.
sana sana, na ningekuwa mkoani leo nakwambia ningeomba gauni la satini nizunguke. Ni sikukuu kubwa sana.
Victoria, karibu sana katika udondozi wa magazeti.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika udondozi wa magazeti wa Julai 7 mwaka 2025. Tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele, Tanzania Komoro sasa kuimarisha mshikamano. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili, na hapa kuna habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wa Komoro kwenye sherehe za miaka 50 ya uhuru wa nchi hiyo. ACT Wazalendo yataka fedha ya uchaguzi mkuu itumike kuimarisha demokrasia nchini. Habari ipo ukurasa wa 3. Siku ya Kiswahili sasa chazidi kung'ara, chatumika kimataifa. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Aliyeua mke bila kukusudia afungwa jela miaka 3. Habari ipo ukurasa wa 3. Mashirika NGO zaonywa ndoa za jinsia moja. Habari ipo ukurasa wa 5. Kiongozi wa Iran Ayatollah ajitokeza hadharani. Habari ipo ukurasa wa 19 wa gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia ataja maeneo ushirikiano na Komoro. Habari kamili ukurasa wa 2. Asema ni wakati wa uhuru kiuchumi, usafiri baharini waja. Hayo ndio yalojiri huko Komoro. Lakini pia Samia asema Kiswahili daraja la maendeleo, ashauri kifundishwe na kitambulike Komoro. Bakita Tataki wahimiza lugha fasaha. Habari ipo ukurasa wa 2. BOT yafikisha tani 6.8 za dhahabu. Habari kamili ukurasa wa 3. Mnada wa ufuta waingiza bilioni 1.3. Ukurasa wa 19 wa 17 umeeleza kwa undani habari hiyo. Wafugaji wamshukuru Rais Samia chanjo ya ruzuku. Habari ipo ukurasa wa 4. CCM yataka serikali iimarishe familia. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Uhuru ukurasa mbele, Rais Dr. Samia atoa neno nchi za Afrika. Hapa pia kuna habari picha imeonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwasili katika uwanja wa Maluzini uliopo jijini Moroni kuhudhuria sherehe za miaka 50 ya uhuru wa Komoro. Habari nyingine, Dr. Mpango kufungua mkutano wa dau ASA. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Abdullah eleza mchango wa ushirika ukuaji kiuchumi. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Aliyeua mke bila kukusudia afungwa miezi 44 gerezani. Habari ipo ukurasa wa 19. Biteko apongeza wakulima kwa uzalishaji na kusaidia nchi. Habari ipo ukurasa wa 2. Wachambuzi wasomi wakoshwa uanzishwaji misingi ya amani na umoja. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Mwananchi ukurasa wa mbele, Samia ajitosa ufundishaji Kiswahili Komoro. Habari ipo ukurasa wa 2, na hapa pia kuna habari picha inamuonesha Rais wa Komoro Azali Assoumani akiwa kwenye gari maalum akipita mbele ya askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye sherehe za miaka 50 ya uhuru wa nchi ya Komoro. Benki ya Dunia yasema wanaotumia chini ya shilingi 7,800 ni masikini. Habari ipo ukurasa 21. Siku 30 za ACT kujenga msingi wa ushindi. Habari ipo ukurasa wa 20 wa gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la The Guardian, gazeti linaloandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, ukurasa mbele, mifuko ya pensheni yatekeleza miradi ya barabara na huduma za kijamii. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Na waziri mkuu aagiza taasisi za umma kulinda mto Ruaha. Habari ipo ukurasa wa 2. Lakini pia hapa habari picha inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika uwanja wa Maluzini huko Komoro, ambapo maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Komoro yamefanyika. Waziri wa mambo ya nje wa Cyprus kuzuru siku 3 kikazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Na ubalozi nchini Sweden washerekea siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Guardian linavyoonekana.
The News kurasa wa mbele, umoja ndio ngao ya hatma ya Afrika. Habari ipo kurasa wa mbele. Hii ni kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na Biteko asema mshikamano ni nguzo ya ukuaji wa uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Na mataifa mbalimbali yasherehekea siku ya Kiswahili duniani. Habari inaendelea pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. The Citizen, maana ya kigezo kipya cha umaskini cha Benki ya Dunia. Ukitaka kujua maana ya kigezo hicho cha kutumia chini ya shilingi 7,800, basi habari inapatikana hapa gazeti la The Citizen. Samia aendeleza ujumbe wa uhuru wa kiuchumi kwa Afrika. Habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti la The Citizen. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi michezo, mitihani mitano kwa kocha mpya Yanga. Habari inaendelea ukurasa wa 23. Twiga Stars mzigoni wa AFCON, Morocco ya banwa. Habari pia ipo ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Uhuru michezo, ilani mpya ilivyoelekeza mambo 10 kukuza sanaa. Na Aisha Masaka Opa Krista kuikosa Mali wa AFCON. Habari inaendelea ukurasa wa 23. TFF ya mlilia Mzee Samatta. Na wasanii Kombolela waiteka Sabasaba, Chelsea ya mnasa Gittens. Habari ipo ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima, katika kurasa za michezo. Habari Leo michezo, Twiga Stars ya saka ufalme wa AFCON, Morocco wabano mbavu AFCON. Habari ipo ukurasa wa 22. Nyambui ya ipinga kamati ya uchaguzi SRT, Taifa Stars kuweka kambi Misri. Habari hizo ndizo zilizoandikwa katika gazeti la Habari Leo michezo. Hersi azibeba Club Africa. Habari ipo ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo. Nipashe michezo, Yanga kumtangaza kocha mpya ikimaliza usajili, Baba Samatta kuzikwa leo. Habari inaendelea ukurasa wa 23. Fadlu ataka 9 wa kigeni. Habari inaendelea ukurasa pia wa 23. Maduke ni suala la muda tu. Habari ipo ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Nipashe. Na kwa upande wa Mwana Sport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, kurasa mbele, Simba Yanga kazi ipo CAF, uso kwa uso na mabingwa 7, Ibenge Gamondi ngoja tuone. Habari ipo ukurasa wa 2 na 8. Kabla hajarudi wa Libya wampandia dau Aziz Ki. Hizo ndizo habari katika kurasa wa mbele. Na ratiba ya leo, Fountain Gate dhidi ya Stand United saa 10 kamili jioni. Twiga Stars ipo mzigoni wa AFCON. Mzee Samatta umeenda, hadithi zako zitaishi. Habari ipo ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwanasport. Master wapya hatihati Chelsea. Lakini pia hapa kuna habari inaonyesha Jota utajiri aloacha ni huu. Huu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota aliyefariki dunia kwa ajali. Na kwa upande wa kombe la dunia la vilabu, yani FIFA Club World Cup, ratiba ya kesho Jumanne, Fluminense dhidi ya Chelsea saa 4 kamili usiku. Hizo ndizo habari za michezo katika gazeti la Mwanasport. Na kufika hapo tunaweka nukta katika udondozi wa magazeti. Kwako Farida.
Victoria, asante sana kwa dondozo wa magazeti. Naona kuna taarifa hapo ya Jota, mchezaji wa Liverpool ambaye amepoteza maisha kwenye ajali akiwa na mdogo wake. Lakini pia kwa upande wa Aziz Ki kuna funzo. Wakati unasema cha nini, wenzako wanasema utakipata lini?
Hatari, nakwambia juu kwa juu watu wanapandisha dau.
Huko huko wanataka wambebe.
Hatari, sijui Yanga mtaweza.
Asante sana Victoria.
Asante.
Mtazamaji, ni Victoria Mwakisimba akihitimisha hivyo udondozi wa magazeti asubuhi ya leo. Punde tutarejea hapa katika Kumekucha.